Sasa tuelekee jijini Dar es Salaam ambapo mashabiki wa klabu ya Simba wamesema kiwango kilichoonyeshwa na timu yao katika mchezo dhidi ya watani wao wa jadi Yanga ni kiwango kikubwa cha kuridhisha, hivyo wana kila sababu ya kufanya vizuri msimu huu. Mohamed Sikuzi na taarifa zaidi.
Mara baada ya kumalizana na msuko msuko wa dabi ya jana uliochezwa huko Zanzibar katika viwanja vya New Amaan Complex na kushuhudia sare ya bila kufungana baina ya Simba na Yanga. Leo Simba wamerejea hapa jijini Dar es Salaam wakitoka bandari ya Dar es Salaam na kupokelewa kwa shangwe na vigelegele na mashabiki wao. ZBC imetembea katika viunga vya jiji Dar es Salaam kuzungumza na wanachama wa Simba pamoja na mashabiki wa mchezo wa soka, nao wakizungumza juu ya hali walioonyesha timu ya Simba na kiwango walichokionyesha cha ubora. Lakini pia tumezungumza na wanasimba pamoja na wapinzani wao Yanga kuhusu mchezo uliochezwa hapo jana.
Naona Simba amecheza vizuri sana na wameimprove pakubwa. Kwa mimi nawapongeza, na siku zote tujue mpira ni process. Kila siku Simba anazidi kuimprove na wanafanya mazuri, na niwapongeze tu, wamefanya vizuri. Tuamini tu jana sio siku yetu, lakini itakiwa jana Yanga afungwe sio chini ya goli 2.
Wenzetu Simba walikuwa na pressure kwa sababu mmeshakuwa wateja wetu. Kwa hiyo walikania sana. Kwa hiyo sisi tulicheza kwa kurelax tu. Si matokeo tunaona kama ni mazuri kwetu. Tuna furaha tu, sisi hatuna ile pressure kwamba tumeshawafunga mara sita mfululizo. Kwa hiyo tulikuwa tuna ile pressure kwamba si ile wao ndio walikuwa na pressure sana yani.
Na timu ya Simba jana imejitahidi kwa kiwango kikubwa tu, na kwa wastani wamejitahidi, na tu tunachokisema mimi, lile goli wametudhulumu Yanga au refa katudhulumu. Lile lilikuwa goli safi kabisa, yani limeingia vizuri, halina hata tatizo lolote. Lakini sema ndio hivyo, hujuma zimefanyika, si tuseme vipi, sijajua bado. Kwa hiyo Simba wamejitahidi, waendelee kujitahidi.
Nawapa hongera, jana wamecheza vizuri na sifa kubwa sana zimwendee kocha Steve Barker. Steve Barker amefanya kazi kubwa kwa siku ngapi zilizopita baada ya kucheza mechi na Dodoma. Unaona kabisa timu imebadilika jana tofauti na ilivyocheza na Dodoma. Hata ukiangalia namna wakipoteza mpira, wanatafuta mpira kwa pamoja, wanakaba kwa pamoja.
Kiukweli jana Simba wamejitahidi kuonesha kiwango bora, wamecheza mpira wa juu, ila isipokuwa kwamba mpaka sasa hivi Simba wanakosa wachezaji wenye maamuzi wa kumaliza mchezo. Yaani si Simba tunachowapatiaga kwamba kuna mechi zaidi ya 3 hadi 4 kwenye hizi mechi hadi kufikia dabi ya jana ya 7 hii, kuna mechi zaidi ya 3 za nyuma tulizowafunga wamecheza vizuri, ila wanakosa matokeo kwa kukosa washambuliaji wamaliziaji wa ule mchezo.
Kiukweli kwa mechi ya jana ya Yanga na Simba, kiukweli ilikuwa ni mechi ambayo ni nzuri sana. Kwanza kila mtu kaipenda, hasa kwa wapenzi wa washabiki wa Simba, ila kwa kwetu sisi mashabiki wa Yanga imetuumiza sana, ila imetufurahisha kwa upande mwingine kwamba imeenda kumpa maswali mwalimu wetu kwamba timu tunapokutana na timu ngumu inabidi tucheze vipi.
Mara baada ya kukamilika kwa dabi ya Kariakoo iliyozikutanisha timu ya Simba na Yanga kule New Amaan Complex visiwani Zanzibar, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, timu ya Yanga watasalia vinara kwa kuwa na jumla ya pointi 29 wakiwa na michezo 11, huku Simba wao wakiwa nafasi ya tatu kwa jumla ya pointi 24. Kituo kinachofuata ni michuano ya CRDB Cup Confederation ambayo wote Simba na Yanga watakuwa wenyeji wakiwakaribisha, Simba akimkaribisha B19 kutoka kule Kigamboni na Yanga wao wakimkaribisha Polisi Tanzania. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Asante sana Mohamed Sikuzi kwa taarifa yako hiyo. Wizara ya Habari, Utamaduni